Kutokana na hali nzito inaendelea Simba, hapa niko mbashara na Crescentius Magori ambaye ni CEO wa zamani wa timu ya Simba, mshauri pia alikuwa mshauri wa mwekezaji, mshauri wa benchi la ufundi, mmoja wa viongozi ambao wamehusika kwenye sajili nyingi ikiwemo sajili ya Clatous Chota Chama, kina Chris Kopa Mushimba Mugal kipindi kile. Sasa kuna andiko lake ameandika. Kabla hatujaweza kujadiliana, hebu tumsikilize hapa kwanza Crescentius Magori kusema Mo anawaahidi tena na Simba, yani haijakaa sawa, watu wengi wanahisi kuna tatizo. Yeye anasemaje Crescentius Magori?
Maoni yangu ndio hayo niliandika, sina maoni mengine.
Kwa hili linalozungumzwa kwamba umekaa na rais wa heshima ameahidi kuifanyia Simba makubwa, pengine hili nalo ni la ukweli.
Nasema maoni yangu ndio hayo niliandika. Hajawahi kuiacha Simba, hata iacha Simba na ataendelea kupigania Simba. Imefeli kitu gani cha ajabu?
Wengi wanasema sasa hivi kikosi hakipati matokeo, usajili uliofanyika pengine hailingani na level ya Simba kufanya usajili wa namna hiyo.
Tungepika robo finali ya klabu bingwa Afrika kama usajili ni mbovu.
Ndio anasema sasa mwalimu anapata shida, apati striker ambaye atamwamini moja kwa moja kwa ajili ya kuweza kupatia matokeo.
Timu zingine zote ambazo hazijafuzu zilikuwa na mastriker hazina.
Ndio wanachojiuliza mashabiki hicho sasa, kunani Simba?
Sasa timu zingine ambazo hazijafika robo finali vipi?
Yaani wana wasiwasi tarehe 20 kama huenda mtani wao akawaadhibu kutokana na aina ya kikosi ambacho kilichopo.
Wameanza kuwa watabiri.
Basi kama mdau wa Simba pia uliwahi kuwa kiongozi wa Simba pengine zamani, hili linalozungumzwa pengine wewe kama kiongozi unalichukulia vipi kwa upande wa mashabiki wa Simba?
Hayo ni maneno tu ya mitandaoni, hayana kichwa wala miguu. Ni kuonyesha ukubwa wa Simba, kwa sababu Simba imeapili kwenye ligi, Simba imetolewa robo finali klabu bingwa Afrika, Simba ni ya 5 Afrika, Simba imetolewa kombe la shirikisho, inagombea bado ligi.
Kwa hiyo
Sasa makelele ya nini?
wana Simba wanaitaka Simba mpya.
Ni kwa sababu ya ukubwa wa Simba. Mbona kuna timu hapa miaka minne hata ilikuwa haifiki kokote? Mbona ilikuwa mna kelele kama hizi?
Simba
Makelele kujaribu kuchonganisha wana Simba tu. Wana Simba wanatakiwa watulie, wajipange upya timu yao. Kuna timu miaka minne hapa hata hiyo kucheza Champions League kwa icheze. Mbona tukusikia makelele hapa? Simba, Simba, Simba. Simba kwani Simba imefanya nini? Simba kwa ya pili kwenye ligi makelele utafikiri inashuka daraja.
wana lipi sasa unawaambia kama
Hao ni wachonganishi tu, wanachonganishi wanaotumia kuchonganisha Simba. Wana Simba wanatakiwa watulie, wajipange, timu yao icheze mpira.
kuhusiana na usajili vipi? Mwenyekiti amehakikishia makubwa kwamba Simba itatisha katika dirisha kubwa la usajili.
Hayo ni ya kwako unayosema, sisi tunajipanga upya katika Simba. Hayo ni ya kwako unayotunga tu.
La mwisho vipi wana Simba wanakusikia hivi sasa, una lipi la kuwaambia?
Nimeandika kwenye peji yangu, wasome peji yangu, nimeandika.
Andiko lake Magori ameandika kwamba wana Simba, naomba tutulie. Hakuna safari isiyokuwa na mabonde wala miinuko. Safari ya Simba mpya ilianza mwaka 2018, safari ambayo mpaka sasa haijakamilika. Mategemeo ya kila mwana Simba ni kuwa baada ya mabadiliko ya katiba mwaka 2024 Januari, serikali itakamilisha mchakato huo hivi karibuni. Katika kipindi cha miaka 6 ya Simba mpya, timu ipiga hatua kubwa kimaendeleo kama ifuatavyo. Akisema kutoka katika timu isiyojulikana ni ngapi Afrika unranked mpaka namba 5 Afrika, kutoka bajeti ya shilingi bilioni 3 mpaka bajeti ya zaidi ya shilingi bilioni 20. Timu kutoka 2018 imechukua ubingwa wa Tanzania mara 4, ubingwa wa FA mara 3, ngao ya jamii mara 4, robo fainali ya klabu bingwa mara 4, robo fainali ya kombe la shirikisho mara 1, ushiriki wa African Football League kati ya timu 8 bora Afrika. Ina viwanja vyake vya mazoezi sasa hivi Simba. Lakini pia timu ya wanawake Simba Queens kuchukua ubingwa mara 3. Timu ya wanawake Simba Queens kufika nusu fainali ya Champions League kwa upande wa wanawake. Anasema mafanikio haya ni katika kipindi cha miaka 6, sio madogo kwa namna yote. Hakuna timu yote Tanzania iliyo kufikia mafanikio hayo. Ndio Mohamed Dewji mwekezaji, bodi ya Simba na management ya club, walimu, wachezaji na kila mwana Simba. Nafahamu kuwa hamu ya wanasimba ni kurudisha ufalme hapa nyumbani na kuvuka hatua robo fainali kwenye michuano ya klabu bingwa. Ndoto hizi haziwezi kufikiwa kwa mabishano, mvurugano na ugomvi, bali kwa kukaa chini na kujipanga kimkakati. Naomba niwahakikishie, baada ya mazungumzo na rais wa heshima klabu ya Simba Mohamed Dewji, naomba niwatoe hofu kwa Mo hajawahi kuiacha Simba na hata iache Simba, na kuanzia sasa atashirikiana na uongozi kujipanga upya kurudisha heshima ya Simba na kuzidi kuimarika. Tuachane na kelele za mitandaoni, tuwe nyuma timu yetu. Simba imara inakuja, Simba nguvu moja. Ukisikiliza, ukisoma maandishi yake ni kama kwamba kauli ya Mohamed Dewji kwamba kuanzia sasa ataanza kushirikiana ndio amezua mjadala mkubwa sana kwamba inawezekana inayosemekana yakawa ni kweli kwamba Mohamed Dewji kuna baadhi ya vitu alipunguza kuvifanya kwa sababu mchakato hujakamilika, Na hii imechangia labda kwa baadhi ya mambo kwenda sawa, lakini pia kutoridhishwa na labda fedha ambazo zimetumika kwenye upande wa usajili na kile ambacho amekileta. Kwa hiyo inawezekana alikuwa na lengo la kujibu, lakini hisia zimeibuka za mashabiki wengi sana wakionyesha kwamba kuamini kwamba kweli kulikuwa na changamoto katika timu ya Simba, kwa maana katika upande wa utawala baadhi ya mambo kuanzia kwenye upande wa usajili, lakini pia kwenye upande wa uendeshaji, kwa maana ya mapigano ya Simba kuweza kufanya vizuri zaidi. Na sasa watu wengi wanatamani kuona utulivu ukiwepo katika timu ya Simba kwa upande wa mashabiki, kwa sababu Aprili 20 kuna mechi nyingine ambayo ukifungwa historia haitaeleza zaidi kwamba kulikuwa na mgogoro ama kwa sawa, itaeleza tu ulipokea kichapo kama ilivyokuwa kwa kichapo cha goli 5-1 ulichokipata, na kama utapata kichapo kingine, hii inaweza kuleta athari kubwa sana ya utulivu kwa upande wa Simba, na labda ikafanya baadhi ya maamuzi ambayo inawezekana sio sahihi ya kisayansi zaidi ya kitaalam kwa makocha, lakini pia benchi la ufundi na nazungumzia na kwa wachezaji, kwa sababu itakuwa ni ngumu kwa kiongozi kuweza kusimama kuja kupambana na mashabiki kuhusiana na kupoteza mchezo wa pili dhidi ya Yanga msimu huu. Tafadhali naomba uchangie, usubscribe, lakini pia ulike na kucomment.